Tunakubariki, tunakutukuza. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tunasema asante kwa kuweza kuona mapambazuko ya asubuhi. Wengi walitamani, lakini Bwana wakupata kibali na neema, lakini sisi kwa rehema na huruma yako Bwana umetuwezesha. Tunasema sifa na utukufu zikurudilie. Tunaacha kipindi yetu ya neno ya mkate wa uzima chini ya uwepo wako. Roho Mtakatifu, mwalimu bora kupita walimu wote, tunaomba Bwana useme nasi, utuguse, ututembelee na utuponye kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunashukuru tena kuja katika kipindi yetu ya mkate wa uzima, na somo yetu tunaongelea kuhusu faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Na maandiko yetu tulisoma katika kitabu ya Yohana sura ya 11 mlango wa kwanza mpaka wa 3. Tukasema hapa katika mji wa Betania Yesu alikuwa na marafiki watatu. Rafiki wa kwanza Lazaro, rafiki wa pili Mariamu na rafiki wa tatu Marta. Lakini kando na hao marafiki, Yesu pia aliambia wanafunzi wake, sitaendelea kuwaita wanafunzi kwa sababu mwanafunzi ajue kila kitu mwana wake anafanya, lakini nitawaita marafiki. Sasa tukasema kitu gani au sifa gani inasababisha mtu kuwa awe rafiki ya Yesu? Utoke kuwa mwanafunzi, utoke kuwa Mkristo, utoke kuwa mtumishi wa Mungu, utoke mtu unayemwamini Kristo, lakini upelekwe mpaka kiwango ya kitu inaitwa kuitwa rafiki. Nilikwambia kwa kuwa rafiki wa Yesu mtu anahitaji kuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza walikuwa nayo, tukasema Marta, Mariamu na Lazaro walikuwa naishi katika mji wa Betania. Na tukasema mji wa Betania maana yake kwa Kiswahili, Bet ni kusema nyumba, Tania ni kusema maskini. Tukasema kwa hivyo unapoita Betania unaita nyumba ya maskini. Na tukaitoa sasa, Biblia inasema Agano la Kale iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Sasa katika Agano Jipya maana ya Betania, nyumba ya maskini, maana yake nini? Tukasema Wakorinto wa kwanza 3:16, Paulo anasema amjue ya kuwa nyinyi ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu wote ndio bet, sisi ni nyumba. Lakini hii nyumba ya Mungu, sisi ni nyumba. Lakini hii nyumba ya Betania ilikuwa nyumba ya maskini. Na hawa ni maskini wa kimwili, lakini sisi ni maskini wa kiroho. Na tulisema mwili ikiwa maskini inakosa chakula, inakosa mavazi, inakosa mahitaji ya vitu ya kikawaida ya kimwili. Na tukasema chakula ya kiroho ni nini? Yesu anasema katika Luka 4, anasema mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokao katika kinywa ya Bwana. Kwa hiyo tunaposema maskini wa kiroho ni mtu anatamani na kushawishika kila wakati kusikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo sifa ya kwanza kuwa rafiki wa Yesu ni yule mtu anayetamani kusikiliza neno ya Mungu. Hata rafiki wa mtu lazima umsikilize kila wakati, muongee kila wakati, ndio huyu mtu anageuka kuwa rafiki katika maisha yake. Na tunaposikiliza neno ya Mungu, mwisho ya siku Biblia inasema imani waja kwa kusikia, na mwisho ya siku tunafanya sawasawa na hiyo neno. Na tukifanya sawasawa na neno la Mungu, elewa Yesu ana jina 32, lakini jina yake kubwa Yohana 1:1 Biblia inasema mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mtu anaposhika neno ya Mungu ni kama mtu anamshika Kristo, na mtu ukimshika Kristo unampendeza. Na ndio Martha, Mariamu na Lazaro walikuwa marafiki wa Yesu, kwa sababu moja ya jina ya Yesu na jina kubwa ya Yesu kupita jina yote ni neno. Kwa hiyo mtu anayetaka kusikiliza neno ya Mungu kila wakati anageuka kuwa rafiki wa Yesu. Na ukiwa rafiki wa Yesu, hata kitu kikiwa kimeugua kitapona, hata kitu kikiwa kimekufa kitafufuka, hata kulikuwa matatizo ya aina gani itapata suluhisho, hata kulikuwa shida ya namna gani utapata jibu. Sasa tukasema rafiki wa Yesu ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mtu anatamani kwa hali yote, kwa namna yote, kwa jinsi yote kusikiliza neno ya Mungu. Na ndio maana tukaweka kipindi hii ni kipindi ya mkate wa uzima. Kwa hiyo ni watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema mtasikia neno langu na neno langu litawaponya. Neno ya Mungu inaponya, neno ya Mungu inafungua, neno ya Mungu inakomboa, neno ya Mungu inabadilisha, neno ya Mungu inafanya kila kitu katika maisha ya mtu. Na kwa hivyo kama unataka kuwa rafiki wa Kristo, unataka kuwa rafiki wa mbingu, ni mtu yule anayetamani kusikiliza neno ya Mungu kila wakati. Lakini tulishapita hiyo point na tukaonesha matokeo yake. Lakini twende pointi ya pili sasa. Tukasema maskini wa kiroho, wa mwili ni mtu anakosa chakula, ni mtu anakosa mavazi. Sasa tulishaona maskini wa kiroho ni mtu anayetamani, ana shauku ya kusikiliza neno ya Mungu. Hata Biblia inasema katika Mathayo 5, heri maskini wa kiroho, ufalme wa mbingu ni wao. Kwa hivyo heri watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu, ufalme wa mbingu. Kwa hiyo watapata ufalme wa mbingu. Naelewa ukipata ufalme unapata vitu vyote vya ufalme. Ukipata ufalme iliye na dhahabu, unapata dhahabu ya ufalme. Ukipata ufalme yenyewe na madini, unapata madini ya ufalme. Ukipata ufalme yenyewe kuna mashamba, unapata mashamba ya ufalme. Hasa njia rahisi kama tunataka kupata vitu ya ufalme wa mbinguni ni sisi kutamani kusikiliza neno ya Mungu kila wakati, lakini pia kufanya sawasawa na lile neno vile linasema. Lakini twende sasa kiwango ya pili leo, na ndio tunataka kuingia very deeper. Tunaongelea kuhusu mavazi. Maskini ni mtu anataka kuvaa, na mavazi ya kiroho ni ipi, na tutaishughulikia kwa njia gani, na tutaifanya kwa njia gani? Chukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Ufunuo. Ufunuo sura yake ya 19 mlango wake wa 7 hadi wa 8. Ufunuo sura yake ya 19 mlango wake wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: na tufurahi na tufurahi na tushangilie, kwa sababu tukampe Bwana utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvika kitani kizuri ing'aayo safi, kwa maana kitani kizuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Unasikiliza vizuri Biblia mahali tumetoka kusoma katika kitabu ya Ufunuo Hapa wanaongelea kuhusu habari ya Yesu atakaporudi hapa duniani. Na neno ya Mungu inasema hivi, tufurahi. Unajua inahitaji kuwa na maswali mingi. Tutafurahi vipi wakati ndoa haiendi vile inahitajika kwenda? Tutafurahi vipi wakati biashara haiendi vile inahitajika kwenda? Tutafurahi vipi wakati kazi haiendi vile inahitajika kwenda? Tutafurahi vipi wakati kanisa haiendi vile inahitajika kwenda? Tutafurahi vipi wakati mipango afya yetu haiendi vile inahitajika kwenda? Tutafurahi vipi wakati watoto hawafanyi vile tunatarajia wafanye? Kwa nini tufurahi? Na Biblia inasema tusiishie tu kufurahi, lakini tushangilie. Kwa hiyo tuzirishe furaha kwa nje. Mtu anaweza kufurahi kwa ndani na akuizirisha kwa nje, lakini hapa inasema tufurahi na tushangilie. Why? Anasema kwa sababu harusi ya mwanakondoo imekuja. Na mwanakondoo ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo harusi yake imekuja, na harusi ya Kristo inapokuja, yeye ni mwanaume, na kwa kufanya harusi lazima unaifanya na mwanamke. Biblia inasema na bibi harusi amejiweka tayari. Mke wa Kristo ni nani? Ni kanisa, ni wewe na mimi. Sasa Yesu alipokuja mara ya kwanza hapa duniani, alikuja kutupenda na akatoa mahari pale msalabani, akasema Baba, yote nimekwisha. Na mahari alitoa akatununua kwa damu ya bei ghali, na akaenda kwa baba yake kwa ajili ya kujiandaa sasa vile atarudi mara ya pili akuje kufanya harusi na mke wake. Na kitu kanisa nasubiri hapa, tunasubiri kunyakuliwa kwenda kufanya harusi na Kristo. Kanisa isubiri mwisho ya dunia, lakini kanisa inasubiri kunyakuliwa, bwana harusi akuje. Ndio tarehe peke yake hatujue kwa Biblia. Tunasubiri Kristo atatoka mbinguni asimame hapa hewani na si apae hapa ende kumlaki na wafanye harusi ya miaka 3 na miezi 6 hewani. Sasa Biblia sasa tufurahi na tushangilie. Kwa sasa sisi ni wachumba, lakini sisi sio bibi harusi. Biblia sasa tufurahi na tushangilie kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja. Wewe mume wetu anakuja, na kila dalili na kila picha iko nathibitisha kabisa Kristu anakuja. Upendo sipendo, mambo yote iliyoandikwa kwa Biblia iko najithibitisha kwamba Kristu anakuja. Kwa sababu sasa, kwa kuja taifa itainukia taifa, kwa kuja kutakuwa magonjwa ya kila aina, kwa kuja Biblia inasema upendo itapungua, lakini watu watapenda dunia kupita kila kitu. Na haya mambo yote yanatuthibitishia kwamba Kristu anakuja. Na Biblia inasema na bibi harusi alijiweka tayari kwa harusi. Lakini Biblia inasema huyu mke, elewa, mwanaume na mwanamke kwa kuoana, kila mtu anajiandaa kwa upande wake. Upande wa mwanaume ana majukumu tatu. Kitu ya kwanza ni kumwambia anampenda mwanamke. Kitu ya pili ni kupeleka kumposa mwanamke, na kitu ya tatu kuja kufunga harusi. Na Yesu alitoka mbinguni akaja hapa duniani, akaja kutupenda, kututongoza, na alitupenda kwa ajili watu tuliohubiriwa. Unapookoka, kwa hivyo mwanaume Yesu yuko na kutongoza, anakupenda. Lakini namba 2, kisha kutupenda, kuishia kutupenda, akatuposa, akatoa mahari, na mahari alitoa pale kwa msalaba, akatununua kwa damu ya bei ghali, lakini akabaki sasa kuja kwa ajili ya harusi. Na sisi bibi harusi tulibaki hapa duniani tukiandaliwa, na ndio sababu ya kanisa ya mahali, local church, eglise locale. Kazi ya kanisa ya mahali ni kumtengeneza bibi harusi vile atafanya harusi na bwana harusi. Lakini kwa bahati mbaya kanisa ya leo haiandae bibi harusi kwa ajili ya harusi, lakini kanisa ya leo inaandaa bibi harusi kwa mambo tu ya dunia peke yake. Utabarikiwa, utapona tena. Si mbaya tubarikiwe, ni mzuri, Si mbaya tupate maisha mazuri, lakini kando ya kufundishwa vile tutapona, kando ya kufundishwa vile tutabarikiwa, kando ya kufundishwa vile tutainuliwa, kando ya kufundishwa vile tutakuwa watu wakubwa, lakini pia tunahitaji kufunzwa kwa ajili ya kujiandaa kwamba sisi ni mke, ni mchumba na mume iko nakuja, muda si muda, harusi inakuja kufanyika. Sasa lazima huyu mume atupate katika Kristo, si mume wa kimwili, ni mume wa kiroho. Lazima huyu mume wa kiroho atupate maisha yetu ya kiroho iko sawa sawa, inafanana na vile yeye anataka. Sasa Biblia inasema na bibi harusi. Kwa hiyo sisi tulipewa mavazi safi, na yale mavazi safi Biblia inasema ni matendo mema ya watakatifu. Unasikiliza? Kwa hiyo Betania ni nyumba ya maskini, na maana ya maskini wa kiroho ni mtu anatamani kula na ni mtu anatamani kuvaa. Sasa chakula ya kiroho ni neno ya Mungu, na mavazi ya kiroho ni matendo mema ya watakatifu. Na ndio maana utakutana watu wa Betania kabisa walifanana na jina yao. Ni watu walitamani kusikiliza neno kila wakati. Yesu akifika tu Mariamu, watu wote walikuwa wanakwenda kukaa chini ya miguu ya Yesu, wanatamani kusikiliza neno ya Mungu, walifanana na jina yao. Lakini namba 2, hawakuishia tu kuwa watu wa kutamani kusikiliza neno ya Mungu. Wakati Yesu alikuwa anaingia, kila mtu alikuwa anajishughulisha na matendo mema. Maria, Martha akiwa anamtengenezea Yesu chakula, matendo mema. Mariamu anachukua marashi ya bei ghali anakuja kuimwanga. Na katika taifa ya Israeli, kitu iliyokuwa na value kwa mwanamke kupita value yote, kitu yote ni nywele yake. Lakini unakuta Mariamu hiyo kitu yake ya value, baada ya kumimina mafuta kwa miguu ya Yesu, nywele yake ndio anaenda kupanguza nao miguu yake. Kwa hivyo kando ya kusikiliza neno ya Mungu, hawa watu walikuwa watu wanaofanya matendo mema. Kwa kuwa rafiki ya Yesu inahitaji uwe mtu unaotamani kusikiliza neno ya Mungu, lakini namba 2, mtu anayetamani kufanya matendo mema. Sasa kanisa ya leo, kuokoka watu wanaokoka, kuomba watu wanaomba, lugha watu wanasema, kuimba watu wanaimba, kutabiri wanatabiri, lakini matendo mema ni nadra kwa kanisa ya leo. Najua nakuta kanisa leo kuna vita, kanisa leo kuna fitina, kanisa leo wanauana, kanisa leo wanafanya, nakwambia mambo iko nafanyikana katika kanisa ya leo, hata wapagani wanaweza kushindwa kuyafanya, lakini sisi watu wa Mungu tunaifanya. Na wakati hatuna matendo mema, tusitarajie sisi na Kristo tutafanya harusi. Never. Kwa mtu kufanya Kristo harusi, Biblia inasema na bibi harusi akapewa mavazi safi. Bila kuwa na mavazi hautafanya na harusi na Yesu. Na bila kuwa na mavazi safi hautafanya harusi. Mavazi ni kusema matendo, lakini isiwe matendo machafu, mavazi safi. Kwa hiyo matendo mema ya watakatifu. Na hii kitu kwa kanisa ya sasa haiko. Na mara mingi watu wanafikiri mtu amekomaa kiroho kwa sababu nakutabiria na kuambia shida yako iko hivi. Si mbaya. Nyinyi mko mnanisikiliza, kama Mungu atataka, na wale wananijua, Mungu nipa majina ya watu, Mungu nipa matatizo, kunieleza shida za mtu, uko na problem, uko na problem, uko na problem, na Mungu anashughulikia. Lakini kufanya hiyo kitu haimaanishi kwamba nimekomaa kiroho. Naweza kukufundisha na ukasikiliza vitu hujawahi kusikia tangu uokoke. Hiyo haijamaanisha mimi nimekomaa kiroho. Naweza kuimba, naweza kutabiri, haijamaanisha mimi nimekomaa kiroho, kwa sababu hiyo yote tunafanya inaitwa ni karama. Karama ni kusema gift, si chako, ni cha Mungu. Lakini chetu ni ipi? Muti inajulikana imekomaa wakati imezaa matunda. Sasa tunda ya Roho Mtakatifu si kuhubiri. Tunda ya Roho Mtakatifu si unabii. Tunda ya Roho Mtakatifu si lugha. Tunda ya Roho Mtakatifu si kuimba. Lakini tunda ya Roho Mtakatifu ni upendo. Tunda ya Roho Mtakatifu utu wema. Tunda ya Roho Mtakatifu kiasi. Tunda ya Roho Mtakatifu uvumilivu. Na hiyo ndio kitu church imekosa. Na ndio kitu mbingu inatarajiwa, mavazi tuwe nayo.
Na nikiwa na matendo mema na nikiwa mtu natamani kusikiliza neno ya Mungu, mimi nageuka kuwa rafiki wa Yesu. Na ninapogeuka kuwa rafiki ya Yesu, nina benefit saba kubwa. Kitu ya kwanza, hata niugue kwa namna gani, nitaponywa na Yesu. Kitu ya pili, hata nikufe, haijalishi nachukua siku ngapi, kazi yako ikufe, biashara yako ikufe, ndoa yako ikufe, mipango yako ikufe, kwa sababu uko rafiki wa Yesu. Mtu anayetaka kusikiliza neno ya Mungu na mtu anayefanya matendo mema, haijalishi nini imekufa, itafufuka. Na acha nikupatie mfano ya mtu mmoja. Ukisoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mlango wa 36 mpaka 41, Biblia inasema kulikuwa dada moja kwa jina yake kwa kanisa alikuwa anaitwa Tabitha Dorcas. Na huyu dada baada ya kuokoka, huyu dada akuishia kuwa Mkristo, huyu dada akuishia kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini huyu dada alienda mbali, akapenda kuwa rafiki wa Yesu. Ni mtu alitamani sana kusikiliza neno ya Mungu. Lakini namba 2, akuishia hapo. Biblia inasema akawa anafanya matendo mema, anashona manguo, anafanya, anapatia, peana, anapeana, anapeana, anasaidia. Lakini kanisa ya leo ni kanisa hatari. Ukipata shida, washirika wenzako wanapata kitu ya kuongea, wanapata kitu ya kuzungumza, na ni kama Mungu amejibu maombi yao kwa sababu kuna shida, kuna neno. Lakini Tabitha Dorcas si kwamba alikuwa tajiri, lakini kitu alikuwa nayo tu matendo mema, na akaugua. Na kando ya kuugua akaenda akafa. Lakini hata amekufa ni mtu aliye na mavazi masafi. Kwa hiyo kanisa ametenda matendo mema mengi. Na kanisa ya Lida iliposikia kwamba Paul, waliposikia kwamba Petro yuko Yopa, wakatuma ujumbe. Na walipotuma ujumbe kumwambia kwamba wamuite Petro, na Petro alipoitwa, Biblia inasema Petro alipofika, kanisa ikaonesha kazi, matendo mema ya Tabitha Dorcas. Ni nadra kwa kanisa ya leo waoneshe vitu vizuri wa Kristo wanafanyiana, wakaonesha mavazi, wakaonesha hiki, wakaonesha hiki, wakaonesha hiki, wakaonesha kwamba huyu amekufa, iko ndani kule kwa rumu, tumemweka kwa rumu, lakini angalia amefanya hiki, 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 amefanya hiki, amefanya hiki. Petro alikuwa anakuja tu kwa maombolezo, lakini alipoona matendo mingi mema ya Tabitha Dorcas akabadilisha mtazamo. Na ndio mtu peke yake Petro alimfufua. Kwa nini anamfufua? Kwa sababu anaona kazi huyu mtu amefanya, kupotea kwa mtu kwa kanisa ni pigo. Lakini kuna washirika akikosekana kwa kanisa watu wanafurahi kwa sababu ni mtu wa maneno, ni mtu wa matatizo. Akikosekana kwa kwaya watu wa siku na amani. Akikosekana kwa kikundi ya wamama watu hiyo siku wako na amani. Akikosekana kwa kikundi ya wababa hiyo siku watu wako na amani. Lakini mtu wa Mungu sahihi anapokosekana kunakuwa pengo kwa kanisa. Bible inasema walipomuonesha Petro kazi, matendo, mambo yale Tabitha Dorcas alikuwa anafanya kwa hiyo kanisa, Biblia inasema akaamuru watu wote watoke nje. Unasikiliza vizuri, unifuate vizuri. Ukiwa rafiki wa Yesu, hata kama kitu kimeugua kiasi gani, kiko ICU, kitapona. Ukiwa rafiki wa Yesu, hata kitu kimekufa, haijalishi imechukua miaka ngapi, miezi ngapi, hiyo kitu kitafufuka. Ukiwa rafiki wa Yesu, hata kama ulizikwa, utafufuliwa. Ukiwa rafiki wa Yesu, hata kama umenuka, utatolewa kule. Ukiwa rafiki wa Yesu, impossible itageuka possible. Petro akafukuza watu wote nje. Basi huyu ni mtu wa maana, huyu ni mtu wa faida.
Huyu ni mtu wa mzigo katika kanisa ya Mungu. Na Petro alipobaki na Tabitha Dorcas, ndio mtu peke yake Petro amemfufua. Kwa nini anamfufua? Kwa sababu anaona kanisa isipate pengo kubwa. Yesu, Petro akamfufua Tabitha Dorcas, akafufuka. Kwa nini? Kwa sababu yale kazi nzuri alikuwa anaendelea kufanya kwa hiyo kanisa iendelee kufanyika. Basi, kwa hivyo kitu kiisha sisi kuokoka, kusikiliza neno ya Mungu, mbingu inatushawishi na si kitu rahisi. Mtu anajulikana amekomaa kiroho kutokana na matendo yake mema, na kutenda mema si kitu rahisi. Kupenda sio kitu rahisi. Mtu asikudanganye, kupenda ni kitu rahisi, ni kitu ngumu kupita kila kitu. Kuomba ni kitu rahisi, kuhubiri ni kitu rahisi, kuimba ni kitu rahisi, kuombea watu ni kitu rahisi, kutabiri ni kitu rahisi, kwa sababu ni vipaji, ni karama, gift, si vyetu, ni vitu Mungu ametupenda. Lakini yetu ni matendo mema ya watakatifu. Nitajaribu kukuonesha karibu watu tatu ile tano waliofanya matendo mema na matokeo yake. Mara mingi miujiza imepungia kanisani kwa sababu Mungu anajua hata akimfanyia huyu mtu kitu muujiza itakuwa kwa ajili yake mwenyewe. Najua Biblia inasema katika kitabu ya Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema mnaomba na hampati. Kwa nini hawapati? Kwa sababu wanaomba vibaya. Na vipi wanaomba vibaya? Sasa kwa ajili ya kutimiza tamaa yao wenyewe. Unakuta leo Wakristo kila kitu wako wanaomba ni kwa ajili yake yeye, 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 yeye. Hata anasahau watoto ni yeye. Bwana nifanyie, Bwana nifanyie, Bwana nifanyie, Bwana nifanyie, Bwana. Sasa Mungu anapojua utapobarikiwa, utapoinuka, wengine hawatainuka kupitia wewe, haoni sababu ya kufanya kitu. Lakini Mungu anajua ukibarikiwa, wengine watabarikiwa, ukiinuliwa, wengine watainuliwa. Bwana atakuinua na atakupeleka mbali na kufanya vitu kubwa pamoja na wewe. Nikupatia mfano, ukisoma katika kanisa, ukisoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume, niko naandika, andika tu maandiko, Matendo ya Mitume sura ya 10. Biblia inasema huyu alikuwa mpagani. Unisikilize vizuri. Huyu ni mpagani, ni Mrumi. Lakini hata mpagani ndani yake kuna matendo mema. Kuna mtu kwa jina yake alikuwa Kornelio. Na huyu Kornelio ni Mrumi, alikuwa kapteni wa jeshi. Na Waisraeli ndio walikuwa na Warumi walikuwa na watawala wa Israeli. Yesu alizaliwa wakati taifa ya Israeli iko chini ya utawala ya Warumi. Na katika mkitawaliwa na watu, kwa hiyo hao watu ndio wanakuwa wakubwa kwa kila kitu. Sasa Captain Kornelio alipokuja katika taifa ya Israeli, hata wanawatawala wa Israeli kimwili, lakini akagundua kweli Waisraeli ndio wana Mungu wa kweli. Na Biblia inasema yeye na nyumba yake nzima walikuwa wanaomba Mungu usiku na mchana. Lakini kando ya kuomba Mungu usiku na mchana, Biblia inasema alikuwa anafanya matendo mema mengi sana. Nakwambia kuokoka ni kitu rahisi, kuimba ni kitu rahisi, kuomba ni kitu rahisi, kusoma lugha ni kitu rahisi, kutabiri ni kitu rahisi, lakini kitu ngumu ni kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Ni ngumu. Kuanza kuonesha upendo si kitu rahisi. Ni rahisi kumwambia mtu nakupenda ya mdomo, lakini si rahisi. Na ndio Biblia inasema, Yohana anasema tusipende kwa maneno, lakini tupende kwa vitendo. Biblia inasema huyu mtu akafanya matendo mema kwa Waisraeli, kwa watu, matendo mema, matendo mema. Unapofanya matendo mema, na ndio mara mingi ukiota uko utupu, Mungu anakuambia umeokoka, lakini ndani yako hakuna matendo mema. Na mara mingi watu wote hivi anajiota tu iko utupu. Wewe Mungu anakuambia umeokoka, unasikiliza neno ya Mungu, lakini kitu unakosa ndani yako ni matendo mema. Na bila matendo mema, mbingu ilituita tuokoke, tuachane na matendo mabaya kusudi tupate kufanya matendo mema. Biblia inasema siku moja Kornelio mchana akiomba, huyu ni mpagani, mbingu ikaona amefanya mengi mazuri.
Mbingu ikaona huyu ni mtu wa maana, wa msingi. Lakini kanisa leo ni ushindani. Kila mtu anataka kwenda kuonesha gari yake nzuri kushinda ya mwingine. Kila mtu anataka kwenda kuonesha vile ya maskini Lazaro. Anamuona Lazaro. Lazaro ni maskini. Anaona Lazaro ana matatizo na anakosa kumsaidia, lakini anafurahia vile Lazaro wanagombania makombo ya chakula na umbwa yake. Yeye anaiona ni kitu mzuri. Huyu tajiri hakuwa mzinzi, huyu tajiri hakuwa mwizi, huyu tajiri alikuwa anaokoka, huyu tajiri alikuwa anatoa fungu yake ya kumi, huyu tajiri alipatikana kwa ibada yote. Lakini kitu ilisababisha akose mbingu ni kuona ndugu yake Lazaro matatizo ni kidogo sana, yenyewe anaweza kuishughulikia, lakini yeye anafurahi kumuona Lazaro anakuja kwa nyumba yake, anapokula anatupa mfupa wa nyama, umbwa ikishika Lazaro anaangalia, kisha akitupa ingine Lazaro akishika umbwa haitamuelewa, umbwa inauma Lazaro. Hata wanahistoria wanasema kama vidonda ya Lazaro ilikawia kwa muda mrefu, ni matatizo ya maumbwa ya tajiri, ilikuwa inamuuma wakati wako nagombania makombo, na wakati umbwa ya tajiri inamuuma, tajiri anafurahi. Lakini huyu ni brother in Christ, ni ndugu katika Kristo. Biblia inasema kama hatuweze kumpenda mtu tunayemuona, Mungu tusiyemuona hatuwezi. Never. Kwa kumpenda Mungu inadhihirisha kiasi gani tunapenda wale watu tunaona. Lakini kanisa ya leo ni kanisa ya kuchukiana. Kanisa ya leo ni kanisa ya mashindano. Kanisa ya leo ni kanisa ya kupigana. Mbingu ikatumia mpagani, ni aibu. Kornelio mpagani, Kornelio Mrumi. Pali mbingu itumie watu wa Mungu, pali mbingu itumie watakatifu, malaika. Lakini mbingu haikutaka kujali hawa watakatifu kwa sababu wanasema lugha, hawa watakatifu kwa sababu wanatabiri, hawa watakatifu wanaimba, hawa watakatifu wanafunga, hawa watakatifu wanafanya miujiza, lakini wanakosa kitu ya muhimu ndani yao. Hawana matunda ya kiroho, hawana mavazi ya kiroho. Na Biblia inasema tufurahi na tushangilie, harusi ya mwana kondoo imekuja na bibi harusi amejiweka tayari, na kitu imejithibitisha amejiweka tayari kwa harusi. Aende akiwa utupu, amepewa mavazi, na yale mavazi safi ni matendo mema ya watakatifu. Bila mavazi ya kiroho hautafanya harusi na Yesu Kristo, never. Na sio mavazi safi, mavazi chafu, lakini mavazi safi, kuwa na upendo. Na Wakorintho wa kwanza 13, Biblia inasema hata kama naweza kuimba kwa lugha ya malaika, sura ya kwanza mpaka wa tano. Biblia inasema hata kama naweza kufunuliwa kila kitu, mambo ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasema hata kama naweza kusema kwa lugha, najua watu wanaipenda. Kama mtu anataka kujionyesha huko kiroho sana, rashaka baba randa baba shaka baba, lakini chuki aliyo nayo sasa hiyo lugha haisaidii. Biblia inasema hata kama naweza kusema kwa lugha ya malaika, hata kama naweza kufunuliwa siri yote ya mbinguni, hata kama naweza kufundisha bila Biblia, bila karatasi, bila kitu chochote, lakini Biblia inasema kama sina upendo mimi ni bure, you are nothing. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana jina 32, na katika jina 32 ya Mungu, jina ya Mungu si mahubiri, jina ya Mungu si mafundisho, jina ya Mungu si nyimbo, jina ya Mungu si maombi, jina ya Mungu si unabii. Jina ya Mungu ni upendo. Anayekosa upendo anakosa Mungu. Na upendo si kitu ya maneno. Upendo ni vitu ya matendo, act. Fanya hivi, fanya hivi. Na Mungu kisha sisi kuokoka kuwa wa bibi harusi, Mungu anatuita tupende watu ine. Mtu wa kwanza tumpende Mungu peke yake. Biblia inasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu. Kumpenda Mungu, kwa hiyo tumfanyie Mungu matendo mema. Tumfanyie hiki, tumfanyie hiki, tumfanyie hiki. Lakini namba 2, tunaitwa pia kupenda. Kando ya kumpenda Mungu, Biblia inasema umpende jirani yako jinsi unajipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa mimi kupenda jirani nategemea na vile najipenda. Na kuna watu ni hatari, hata wapende mtu lakini pia hawajipende wao wenyewe. Wana hela wanalala njaa, wana hela wanavaa vibaya, inaenda benki tu, benki tu, benki, anakula vibaya, anavaa vibaya, na ana pesa. Sasa kama mtu ajipende yeye mwenyewe, aweze kupenda mtu mwingine? Kwa sababu kipimo ya kupenda mtu, Mungu anasema umpende jirani jinsi unajipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama najilisha vizuri, naweza kulisha mtu mwingine vizuri. Kama najivika vizuri, naweza kuvika mtu mwingine vizuri. Kama najitendea mazuri, naweza kutendea mtu mwingine mazuri. Kwa hiyo mtu wa pili ni mpende. Kando ya kumpenda Mungu, nahitaji kujipenda mwenyewe. Kwa hiyo mali Mungu ananibariki nikule nao vizuri, nivae nao vizuri, niishi nao maisha mazuri. Na ndio Biblia inasema katika kitabu ya Mhubiri 12 11, kitu gani iliyo bora kwa maisha ya mtu? Ni mtu kula matunda ya kazi ya mikono yake. Kama Bwana ananibariki, hakuna makosa niende Hilton, haina makosa niende Serena, nakula vizuri, navaa vizuri, natembelea gari vizuri, naishi mtaa mzuri. Hiyo ndio mapenzi na makusudi ya Mungu. Lakini mtu wa tatu tunahitaji kupenda, muonesha matendo mema, ni jirani. Jirani ni nani? Ni mtu yoyote yule mnasikilizana naye, hamna naye problem. Ofisini mahali unafanya kazi kuna jirani, kuna mtu unasikilizana naye. Kanisani mahali unaabudu kuna jirani. Mtaa mahali unaishi kuna jirani. Mtu hauna naye problem yoyote, na Mungu atasababisha asubuhi, mchana, jioni anakufungua macho uone matatizo ya jirani. Lakini kwa bahati mbaya sisi tukishaona problem ya jirani tunapata kitu ya kutembea naye, sema shida iko napitia hii, Mungu yuko nakushughulikia, Mungu yuko nakushughulikia. Kumbe Mungu yuko nakushughulikia wewe, ndio anakuonesha kile unahitaji kufanya, kile unahitaji kushughulika. Na tajiri alikosa mbingu kwa kukosa kumshughulikia jirani yake Lazaro. Kwa matatizo ya Lazaro ilikuwa kidogo. Huyu tajiri alikuwa tajiri wa viwango ya juu, shida ya Lazaro ilikuwa kidogo. Alikuwa na uwezo ya kumwambia my brother, pale ukwenda kuja kila siku hapa kwangu kukaa kusubiri makombo, chukua 200,000, anza na wewe, pambana maisha kama vile unaona na sisi tunapambana. Na angekuwa amebarikiwa na angekuwa ameinuliwa na mbingu ingemkubali na kumpokea na angepata uzima wa milele. Lakini kiwango Mungu anatubariki tuwe baraka kwa mtu wa nne, mtu wa nne, lakini inategemea. Lakini kwa sababu sisi tulishasikia maneno ya Mungu, sina choice, nitawaambia na umpende adui wako. Na umpende adui yako. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, anasema mulisikia sheria inasema mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia pendeni adui zenu. Nasema adui yako akikosa chakula mpe, akikosa mavazi mpe, akikosa nini mpe. Biblia inasema tunapofanya hivyo ndio tunajifananisha na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anatolea watu jua wabaya na wazuri, anawapatia mvua wabaya na wazuri. Sikufundishe kitu hatuishi. No, hii mafundisho ya kufundisha kupenda adui nilianza mwaka 91. Ilikuwa ngumu. Kanisani kuna mtu alifanya makosa nikiwa mchungaji 91. Na kwa sababu kanisa ina nidhamu, hakukuwa jambo lingine, ilibidi kumtenga. Na nilipomsimamisha kwa sababu alifanya dhambi ya uzinifu, kulikuwa wadada walikuwa mashabiki wa huyu ndugu. Na wale wadada waliokuwa mashabiki wa huyu ndugu, nilipomtenga Jumapili, hao wadada wakakubaliana watanipiga. Na hao wadada walisema wataponipiga, tulikuwa nafanya morning glory, ibada ya asubuhi kabla ya kwenda kazini. Na tulipokuwa nafanya ibada ya asubuhi kabla ya kwenda kazini, Tunafanya ibada, tunatoka pale nje, tunasalimiana, tukiimba nyimbo, tusalimiane ame ale, tusalimiane ame. Sasa tulipomaliza ibada ya Jumatatu asubuhi, tumeimba, tumefanya kila kitu, tunasalimiana, washirika wanatoka, na mimi ndio mtu wa mwisho. Nasalimia mtu wa kwanza, tusalimiane ame. Nasalimia wa pili, nasalimia wa tatu, nasalimia wa nne. Nilipofika kwa dada moja nilitaka kumsalimia, niliona anachukua jiwe kanipiga. Alipo